So hii ni kawaida kwa wajawazito wengi sana, wengine wanaweza kupata matatizo mbalimbali pale tu wanapokuwa na ujauzito, ni kitu cha kawaida. So vile vile kwa upande wa Tanasha Donna tumeona matatizo kama haya pia yameweza kumtokea yeye baada tu ya kuwa na ujauzito. Tuliona kuna siku alikuwa anatoka Kenya anakuja Tanzania, alipata matatizo, bahati nzuri akaweza kukimbizwa hospitalini haraka, then hamna miscarriage yoyote ambayo iliweza kutokea. Lakini this time pia tunatambua yeye sasa hivi yuko Kenya kwa ajili ya, kwa sababu huko ndo kwake, ndo sehemu ambayo amezaliwa, ndo sehemu pia anayoishi. Lakini vile vile Diamond Platnumz alituweka wazi kwamba anatamani zaidi mpenzi wake ama watu wake ambao yeye atakuwa anazaa nao watoto wake wote wawe wamezaliwa hapa Tanzania. So kwa sababu Kenya na Tanzania ni sehemu ya karibu zaidi, Tanasha Donna akiwa anakaribia kujifungua, tuna imani ataweza kuja kujifungua hapa Tanzania. Lakini although ukiangalia sasa hivi ni siku chache tu zimebakia mpaka yeye kuweza kujifungua, kwa sababu mimba tayari imekuwa kubwa na zile siku ambazo wao tayari walishaweka wazi kwamba ndio siku ambazo wataenda kujifungua ni siku ambazo tayari zimeanza kukaribia. Kwa sababu tayari Tanasha ni mtu anayejulikana, tumeona vile vile kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram ametumia fursa hii pia kuwajuza mashabiki zake ama watu ambao pia wanampenda na kushow love kuhusiana na hali yake ya ujauzito ambapo kila siku amekuwa akiendelea nayo. Tumeona masuperstar wengi sana, nazungumzia hadi nje ya Afrika kabisa, wameonekana ni watu ambao wanashirikisha sana mashabiki zao kila step ambao wanakuwa wanaipitia wakiwa kwenye hali ya ujauzito. So vile vile tumeona kwa upande wake Tanasha Donna amekuwa ni mwanamke ambaye pia anawajulisha watu kila hali ambayo yeye amekuwa akiipitia. So sometimes akijisikia vibaya, kichwa kinamuuma, anakuwa anasema kupitia mitandao ya kijamii. Hii inampa yeye nafasi pia kuweza kujifunza, kwa sababu wengine wataweza kumuelekeza kwa sababu tayari wao washaweza kupitia kwenye kitu kama hicho. Lakini vile vile ni kama kuonesha nguvu aliyokuwa naye yeye kama mwanamke, hata kama tu sasa hivi yuko kwenye hali ya ujauzito, lakini bado anajiweza na bado anafanya mambo mengine makubwa zaidi ambayo labda hakubidi kuyafanya kwa sababu ya hali yake. Lakini inasemekana vile vile Tanasha Donna ilibidi akae bed resting kutokana na hali yake, lakini yeye kwa sababu anaamini zaidi anaweza kufanya yote haya hata bila kukaa bed resting. Lakini ubaya zaidi ndo matatizo ambayo yanamtokea baada ya yeye kukataa kukaa bed resting, kwa sababu alibidi akae bed resting kutokana na matatizo ambayo amekuwa akiyaface baada tu ya kuwa mjamzito. So mara ya kwanza alidondoka alivyopata tatizo hili la ujauzito wake, alidondoka kutoka Kenya kuja Tanzania, lakini watu wakasema ilikuwa ni tatizo kidogo tu. Then this time tena kupitia ukurasa wake wa Instagram ametuandikia ujumbe ambao kidogo unashtua kutokana na kile ambacho yeye amekuwa akituandikia. So hichi kinaweza kuashiria mambo mawili, inaweza kuashiria kwamba yeye yuko kwenye hali mbaya, lakini vile vile inaweza kuashiria kwamba yeye tayari anakaribia kuweza kujifungua, kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story aliandika heartburn, can someone help me, then akaweka na viemoji vya kulialia. So hii inaonyesha kabisa yuko kwenye hali ya maumivu, yuko kwenye stage ambayo yeye anatamani msaada wa watu. So na tumeona hichi ni kitu ambacho cha kawaida zaidi, kwa sababu yeye amekuwa ni mtu ambaye anaelezea kila step ambayo yeye amekuwa akiipitia katika hali yake hii ya ujauzito. Lakini kwa sababu tayari yuko Kenya, inasemekana tayari Tanasha Donna amewaishwa hospitali baada tu ya yeye kuweza kuandika jumbe hili, ikaonekana kabisa ni mtu ambaye hayuko sawa, ni mtu ambaye sasa hivi anapitia shida nyingi. So kwa sasa hivi Tanasha Donna yuko hospitali. So tunatarajia inawezekana akaweza akajifungua siku hii ya leo, kwa sababu tayari ameshafikia katika vigezo vyote vya kuweza kujifungua siku hii ya leo. Lakini vile vile inawezekana ikawa ni matatizo tu ya kawaida ambayo yanamtokea mwanamke yoyote akiwa kwenye ujauzito wake. So ndo maana akapelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu machache tu, then ataweza kurudi nyumbani na kuendelea na maisha yake kama kawaida na kuja hatimaye kuweza kuja kujifungua huku Tanzania. Diamond Platnumz ambaye ndo mpenzi wake kwa sasa hivi hayuko Kenya, yeye yuko Kitanzania na yuko kwa ajili ya biashara zake mbalimbali ambazo amekuja kuzifanya ukiachilia na mambo yake ya muziki. So tunategemea vile vile yeye Diamond Platnumz ataweza kuwasili Kenya siku ya kesho baada tu ya Tanasha Donna kuweza kupata matatizo haya, kwa sababu tayari tumeambiwa amekimbizwa hospitali moja nzuri kabisa Kenya kwa ajili ya matibabu mbalimbali na kuwa under care, kwa sababu tayari ni mwanamke ambaye muda wote anaweza akajifungua na ni mwanamke vile vile ambaye anahitaji ukaribu mkubwa zaidi, upendo. Ndio maana tumeona vile vile familia yake Diamond Platnumz, lakini vile vile familia yake mwenyewe Tanasha Donna imekuwa karibu naye zaidi kwa wakati huu kwa sababu tu ya kulinda hali ambayo yeye amekuwa akipitia. Vile vile tumeona Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonekana kama kushow love, hata kama yuko mbali naye, lakini ameonyesha kama yeye bado ni mwanaume anayejali, lakini vile vile anajali zaidi jinsi gani mtoto wake atavyokuja kuletwa duniani. So tumeona baada tu ya Tanasha Donna kupost kupitia Insta live yake kuelezea maumivu ambayo amekuwa akiyapata, akaweka kama caption hivi inayompa pole na kumwambia very soon atakuja kumuona.
So hivyo ndio jinsi maisha yao nazungumza Diamond Platnumz na Tanasha Donna yanavyokuwa yakiendelea kila siku. Kapo hii imeendelea kuongeza mashabiki wengi zaidi kutokana tu na uhusiano ambao wameendelea kuweka, na hii inafanya mashabiki wengi zaidi waendelee kuwapenda. So hicho ndio kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikifanya mara nyingi zaidi na kuendelea kuwawin mashabiki wengi zaidi kupitia tu kile ambacho yeye amekuwa akikifanya ambacho kinawashawishi watu wengi zaidi kuendelea kumpenda. Na kikubwa zaidi kutokana na watu wengi kuendelea kusupport couple hii, tunategemea inawezekana kwa sababu ya fans wanaweza watu hawa wawili wakaja kufunga ndoa. Kwa sababu mara nyingi tunaamini mashabiki ni watu ambao wana connect wasanii, ama mashabiki ni watu ambao wanafanya watu waweze kurudiana. Mashabiki ni watu ambao wakikupenda watakushirikia, vile vile watatamani nyie muendelee kupendana. So this time pia kwa upande wa Tanasha Donna na Diamond Platnumz imekuwa kama nafasi nyingine ambayo mashabiki wengi sana ama upande wao wa mapenzi imechukuliwa na mashabiki wengi sana. So mashabiki wamekuwa mmojawapo ya watu ambao wako ndani ya mahusiano hayo ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna, na hii inaweza ikasaidia kwa sababu tayari Diamond Platnumz anaweza akafunga ndoa na Tanasha Donna kutokana tu na jinsi gani mashabiki watakuwa tayari wawili hawa waweze kufunga ndoa. So cha msingi tu ni wewe kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yako ya Planta Media ili chochote ambacho kitakuwa kikidondoka live kupitia mitandao ya kijamii yoyote, sisi nao tutakuja kudondoshia hapa hapa kupitia YouTube channel yako. Lakini vile vile usisahau kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii @plantamedia kupitia Facebook pamoja na Instagram. Hapo ndipo utapopata habari zote zilizokuwa zinadondoka kupitia ukurasa wako huu wa YouTube channel ya Planta Media. Asante kwa kuichagua Planta Media na kuifanya endelee kuwa namba moja kuletea habari zote ambazo zinaendelea kupop ndani na nje ya Tanzania. Sisi ndio Planta Media, ndio maana kila siku vile vile nakukumbusha cha msingi tu ni wewe kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu hii, lakini vile vile ni wewe kuweza kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii @plantamedia kupitia Facebook pamoja na Instagram. Huko ndipo tutapodondosha yote ambayo yatakuwa yanaporomoka kupitia upande huu wa YouTube channel yetu ya Planta Media. Tanasha Donna ambaye yeye ni mtangazaji kutoka Kenya, lakini vile vile ni mwanamuziki kutoka Kenya, lakini kiujumla zaidi watu wengi tumeweza kumfahamu mwanadada huyu baada ya kuingia kwenye mahusiano yake na Diamond Platnumz kutoka hapa Tanzania. Diamond Platnumz baada ya kuachana alikuwa na bibi mama wake na mzungumzia Zari the Boss Lady, aliingia kwenye mahusiano mapya na mtangazaji huyu kutoka Kenya Tanasha Donna. Na baada tu ya kuwa na mahusiano naye tukaona Tanasha anajihusisha kwenye mambo ya mziki, na hii naweza nikasema ilimpa chance kubwa yeye zaidi ya kuweza kufahamika kwa sababu tayari Diamond Platnumz ana fans wengi zaidi, tayari Diamond Platnumz ana watu wengi zaidi ambao wanamsupport katika kazi yake ya kimziki. So hata yeye kuingia kwenye upande wa mziki alipata fan base kubwa zaidi kupitia tu mgongo wa Diamond Platnumz. So vivyo Tanasha Donna na Diamond Platnumz, ukiachana kwamba wawili hawa tayari wako kwenye mahusiano, ambapo mwanzoni walipoanza mahusiano watu wengi zaidi walihisi mahusiano haya hayatoweza kudumu kwa sababu tayari tuliona Diamond Platnumz baada tu ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake na mzungumza Zari the Boss Lady, aliingia kwenye mahusiano na watu wengi zaidi, lakini mahusiano haya hayakuchukuliwa serious na waliachana muda mchache tu. So tukaona pia hata kwa Tanasha Donna inawezekana ikawa tu ni muda mchache tu then wakaja akaachana. So lakini ikawa tofauti zaidi, tukaona mahusiano yao yameendelea kuwa makubwa zaidi, yamekuwa ya muda mrefu zaidi mpaka sasa hivi yanaelekea kama kutimiza miaka, I mean mwaka. So ni mahusiano ya muda kidogo ambayo pia yameweza kudumu kwa upande fulani kwa Diamond Platnumz. Na sasa hivi baada ya wawili hawa kuwa na mahusiano rasmi kabisa na watu wengi kuweza kuyafahamu, tumeona kabisa walitutambulisha kwamba wawili hawa wana expect kupata mtoto mwaka huu 2019, na ni hivi karibuni kwa sababu tayari tuliona baby shower ya Tanasha Donna ilishafanyika. Tuliona siku ile ya birthday ya Tanasha Donna, Diamond Platnumz aliweka wazi kwamba mpenzi wake huyo anategemea kujifungua na mtoto aliyokuwa naye ni mtoto wa kiume. So haya ndio mambo ambayo bado familia ya Diamond Platnumz imekuwa ikiface kwa muda huu. Familia ya Diamond Platnumz ni familia ambayo ni kubwa naweza nikasema kwa hapa Tanzania, lakini vile vile ni familia ambayo inaongelewa zaidi kupitia upande wa Afrika Mashariki kwa sababu jinsi gani tu wameweza kuteka mafani wa kila sehemu. Nazungumzia Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, all the way kutoka hapa Afrika Mashariki. Hii ndio familia ambayo inaendelea kutikisa zaidi, naweza nikasema kutokana na maisha yao wamekuwa wakiyaishi wao, ambao mengine yamewapendeza watu, lakini wengine wameweza kuwachukiza watu, lakini kiujumla tu ni maisha ambayo bado yanaendelea kufuatiliwa zaidi kwa upande wa Afrika Mashariki. Na kwa sababu Tanasha Donna tayari ameingia kwenye familia hii, hata kama bado yeye hajaweza kufunga ndoa na Diamond Platnumz, lakini tayari amekuwa ni mmoja wa mwanafamilia hii. So chochote ambacho Tanasha amekuwa kikifanya, chochote ambacho kinamhusisha Tanasha lazima kihusishe na familia nzima ya Diamond Platnumz. Juzi kati Diamond Platnumz alivyotoka kwenye show zake mbalimbali, alirudi nyumbani, Alionekana kuwa karibu zaidi na mpenzi wake huyu Tanasha Donna, na ukiangalia sasa hivi yeye yuko kwenye hali ya ujauzito. So ni muda ambao anahitaji zaidi watu wake wa karibu, anawapenda, anazungumzia familia yake, na tumeona familia ya Diamond pia iko karibu naye vizuri sana. Tumeona mama Diamond mara nyingi sana ameonekana karibu na Tanasha Donna, lakini vile vile dada yake Diamond, namzungumzia Esma Platnumz, ameonekana karibu zaidi na Tanasha Donna. Na upande mwingine hata Diamond Platnumz baada ya kutoka kwenye show zake, mambo yake kutafuta pesa, amekuwa akirudi kwa familia yake, kuwa karibu na mpenzi wake huyo Tanasha Donna. So hichi ndo kitu kizuri zaidi ambacho tumeona familia ya Diamond Platnumz imeendelea kuonyesha kwa mwanadada huyu ambaye bado yeye sio mgeni, sio rasmi sana kwenye familia hivi, kwa sababu yeye bado ni mgeni, ana mwaka tu tangia aanze mahusiano na Diamond Platnumz. Na tuliona mwanzoni alivyotambulishwa kwenye familia ya Diamond Platnumz alikuwa kama muoga hivi, ama ni mtu fulani ambaye bado alikuwa hajazoea, lakini mpaka sasa hivi amekuwa na mazoea fulani hivi. So ni kitu kizuri ambacho tayari Tanasha Donna ameweza kukiona kupitia tu upande wa familia ya Diamond Platnumz. Ukiachilia kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, Tanasha vile vile kama hapo awali nilivyosema alijihusisha na kazi za mziki, na mziki wake ndio kitu ambacho kingine kilichokuwa kinamuingizia yeye pesa na kumpa mkwanja mrefu zaidi wa kufanya mambo mengine. Tumeona baada tu ya yeye kuwa mjamzito kuna kazi fulani hivi za kimziki zimeweza kupungua kidogo, lakini kupitia mtandao wake wa Instagram wa kijamii ameendelea kutushtua kwamba bado anaendelea kufanya kazi yake ya kimziki, lakini kwa sasa hivi ameamua zaidi kubase na mtoto wake huyu ambaye anatarajia kumpata sasa hivi mpaka pale atapoweza kujifungua na malezi yale ya miezi mitatu kidogo yakiweza kuisha, then ataweza kuendelea na mishe nyingine na kazi zake zote za kimziki. So naweza nikasema ameamua kubase zaidi kwa upande wa mtoto wake, na hii yote kwa sababu ya ushauri ambao watu wengi waliweza kumpatia siku ile tu ya baby shower yake. Watu wengi zaidi walimshauri aweze kuwa busy na mtoto zaidi, lakini vile vile kuna kingine ambacho kinasemekana mwanadada huyu atawezekana akawa na matatizo makubwa zaidi baada tu ya yeye kuweza kupata ujauzito wa Diamond Platnumz.